Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, da'watu dhinnun, dua iliyoombwa na Nabillahi Yunus, idh daa wa huwa fi batni lhut, alipoiomba hali ya kuwa yumo ndani ya tumbo la chewa. La ilaha illa anta, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka, utakasifu ni wako, yani wewe umetakasika na kila mapungufu. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika yangu mimi nimekuwa katika mja niliyeidhulumu nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa innahu lam yad'u biha rajulun muslim, kwa hakika hatoiomba dua hii mtu Muislamu fi shay'in qattu, katika jambo lolote lile, illa stajaba Allahu lahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu maombi yake mtu huyo. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno muhimu sana kwangu mimi na wewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa anatueleza kuhusu kisa cha Nabillahi Yunus ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa watu. Alipokuwa kule watu hawamsikilizi, watu wanafanya kinyume. Alipoona amezidiwa akatoroka, akaingia katika jahazi. Kule kwenye jahazi akapata mtihani, wakamtosa baharini, akamezwa na chewa. Alipokuwa katika tumbo la chewa usiku, akajua kwamba mimi nimefanya makosa kwa kukimbia wajibu wangu kule. Ndipo alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hii, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, subhanaka, utakatifu ni wako, inni kuntu minadh-dhalimin, kwa hakika yangu mimi nimekuwa katika waja waliodhulumu nafsi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala yoyote, na Allah ameliahidi hili katika Qur'ani, kama vile ambavyo alimsamehe Nabillahi Yunus akamfanya yule chewa akenda akamtapika katika nchi kavu, basi na mimi na wewe tukiomba kutumia dua hii, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhakikishia hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhakikishia hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atazijibu dua zetu. Kwa nini mimi na wewe tusiitumie dua hii pale tunapokuwa na matatizo yetu, pale tunapojijua tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, pale tunapojijua tumefanya makosa? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuitumia dua hii ya Nabillahi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa ajili ya matatizo yetu, kwa ajili ya makosa yetu, na iwe sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutupokelea dua zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.